Mapenzi asali tutazame HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia, hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu uko vizuri na karibu sana kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikwambie tu uwe nasi, na lengo la kipindi hiki ni kutoa maalumati mbalimbali ambayo yanahusiana na ndoa, yatamjenga yule ambaye yumo katika ndoa, lakini pia utapata mafundisho sahihi kwa wewe ambaye hivi karibuni au upo katika maandalizi ya kuingia katika ndoa. Unaweza kupitia chaneli yetu, utapitia vipindi kutoka kwa wataalamu mbalimbali, andika HUBBUL HALAL, utaweza kufaidika na mambo mengi. Lakini leo hasa katika studio zetu namba 2 hapa Amani, ndani ya studio zetu tunaye Halima Somomima, ndio ambaye tuko naye hapa, na leo tutajikita katika kuzungumzia jinsi ya kutatua migogoro ya ndani ya ndoa. Utawafikiana na mimi, ndoa nyingi zimekuwa zina migogoro, na uwepo wa migogoro mingi ndio sababu pia talaka zimekuwa nyingi usiku na mchana. Watu wamekuwa wakioana kwa mapenzi makubwa na ufahari mkubwa wa kufanya shughuli mbalimbali, lakini usiloamini na la kustajabisha, baada ya miezi miwili mitatu ndoa hizo huvunjika. Watu walitafutana, wakafanya shughuli kwa gharama kubwa, ulihisi kuwa ni chaguo lako, lakini migogoro hii hapa na pale, ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika. Basi Mima atakuwa akiyazungumzia hayo. Vipi hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Leo tuna mada ambayo hata tuishi miezi 6 tuwezi kuyamaliza haya.
Mhm.
Lakini naamini kutokana na uzoefu wako na uzoefu tulionao, sote ni wanandoa, basi tunajua migogoro ya ndoa.
Kweli
Inawezekana leo hatutogusa baadhi, kwa sababu tukisema tuiguse migogoro ya ndoa bila shaka, na maana yake basi nitaanza kujigusa mimi na wewe bila shaka
iko mengi sana. Na mimi mwenyewe
utajigusa, na hili ndio lengo la kipindi.
Mhm. Mm.
Wakati mwingine tumekuwa tukizungumza baadhi ya vitu hapa, mtu anasema HUBBUL HALAL kama wamepata mkasa wangu.
Mhm.
Ni ule uzoefu wa kupokea kesi mbalimbali, na tunashukuru pia kuwa watu mbalimbali wanashare na sisi maisha yao kwa lengo tuzungumze hapa ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Mhm.
Kwa hiyo tunaamini tutakwenda vizuri.
Insha Allah.
Basi moja kwa moja nikupe fursa sasa ufungue mlango huu tuisikie migogoro na tujifunze namna pia kuweza kuitatua.
Asante sana. Katika jamii yetu sasa hivi migogoro katika ndoa ipo mengi na ndio chanzo cha kuwa na talaka nyingi kama ambavyo umesema.
Naam.
Kwa hiyo katika migogoro hii tunatakiwa kuitatua wenyewe wanandoa. Endapo ikitushinda wenyewe wanandoa, hapo ndo tukimbilie. Sio tu umekutana tu na mgogoro ambao wewe mwenyewe unaweza ukautatua ukafikishwa kwa wazee au ukafikishwa sehemu nyingine. Kwanza wewe mwanamke au wewe mwanamume kama mwanamume, endapo mtakuwa mna mgogoro, mwekane chini wenyewe mutatue mgogoro wenu. Endapo likizidi, likiwa huo mgogoro hamuwezi wenyewe kutatua, hapo ndipo ambapo mtaenda kwa wazazi. Na kuna aina nyingi ya kutatua migogoro. Darasani kwetu ukija utafundishwa jinsi ya kutatua migogoro, na leo nitagusia kidogo jinsi ya kutatua migogoro kwa mwanamke, kumtatua migogoro ambayo mumewe anayo. Kwa hiyo kama wewe ambaye unanitizama au unanisikiliza hivi sasa, kwako huko kuna migogoro au hujui utatue vipi migogoro, kaa chini nikufahamishe ili ujue kutatua migogoro yako. Kwa mwanamke, kwanza usisikie huku duniani au hapa tulipo sisi Zanzibar kuna mahakama, si mahakama ya Mwera, si mahakama ya wapi, si mahakama ya wapi. Wewe mwanamke kama mwanamke unatakiwa zile mahakama zote hizo ziache, uwe wewe ndio hakimu wa ndoa yako. Hapo ndipo utakapoona migogoro yako au matatizo yako kwenye ndoa yanaenda kama vile ambavyo mwenyewe unayasolve unavyotaka. Kwa hiyo wewe mwanamke unatakiwa uwe na mahakama yako ndani. Na mahakama hiyo naamini katika watu wengi hawajui kama ndani mwako unatakiwa una mahakama na unatakiwa uwe una kizimba cha kuhukumu kesi zako. Vipi mambo mapya hujai kuhukumiwa?
Naam. Bila shaka.
Pole sana. Unakosa uhondo kwa sababu panapo mashtaka halafu pana furaha.
Naam.
Kwa hiyo hujawahi kuipata ile
Unajua Mima, unapozungumza mahakama mara nyingi ni pahala panakotisha. Ndio mfano unatoka hapa studio unafika nyumbani unaikuta barua pale, unaifungua unaambiwa, Mima, kesho unatakiwa usimame kwenye kizimba cha mahakama, hutolala.
Sasa mahakama ya nje inatisha, lakini mahakama ya ndani haitishi.
Naam, tupe raha.
Mahakama ya ndani haitishi. Na kwa nini nikasema mahakama ya ndani haitishi?
Naam. Naam.
Kwa sababu baada ya hukumu kuna mambo mazuri yataendelea, na wewe mwenyewe kama umelifanya lile kosa lazima utarudi chini na utaomba msamaha. Kwa hiyo lazima uweke mahakama yako iwepo ndani, wewe mwanamke. Kwa sababu usije tu ukaona leo mume wangu atumwe SMS na Zainab, sijui nimekumisi, sijui hivi, SMS ile ikakufanya wewe ukatoka ukaenda kwa wazee moja kwa moja kabla hujaongea naye yule mwenzio. Kwa pengine huyo Zainab alikuwa mtu wake huko zamani, au huyo Zainab kakosea namba lakini kamsevu, alikuwa hiyo SMS nataka iende kwa mtu mwingine, lakini imekuja kwa mumeo. Kwa hiyo kama hujamuuliza, hujaweka kizimba cha kumuuliza kwa utaratibu, hutoyajua hayo, wewe utakuwa tu umekurupuka moja kwa moja na migogoro haitoisha, kwa sababu hutafuti kile chanzo cha huo mgogoro, na hakuna kitu kizuri kama kutafuta chanzo cha mgogoro. Kwa hiyo utaandaa kizimba chako, na kizimba kinatakiwa kiwemo ndani. Na najua kama kuna watu hawajui kama kuna vizimba. Kwa hiyo kaeni kwa utayari mjue kama kuna kizimba.
Naam.
Utaweka kizimba chako ndani, na hapo mahakamani hapatakiwi maneno ya maskan wala maneno ya makali. Hapo mahakamani panatakiwa maneno ya kubembeleza, na hapo mahakamani panatakiwa maneno ya busara zaidi, ili muelewane na ili mufike muafaka wa kile ambacho mnataka kukitatua. Ndio tupo katika kutatua. Kwa hiyo siku kwanza kama utamkuta na kitu, maana kuna tabia ipo katika jamii au katika ndoa zetu hizi, hata sisi ambazo tunaelezea zipo. Kwanza utamkuta mtu labda kakufanyia kitu, kafanya tu kitu unanuna, kaleta kitoweo hutengezi, kaleta chakula hupiki, kisa kakufanyia. Sasa hiyo sio solution ya kutatua mgogoro wako. Kama kakukwaza au kama kakukwaza au kakufanya lolote ambalo unahisi wewe limekukera, fanya kama hakijatokea kitu. Hiyo ndo silaha kubwa kwanza ya kutatua Mgogoro hata yule ambaye alokukwaza atakaa ajiulize, kwa nini mimi nimemkosea mke wangu, lakini nikifika saa 6 ashapika, nguo zangu shapigiwa pasi, ndani mshatandikwa, mshafanywa kila kitu, kwa nini? Yeye mwenyewe kwanza atajisuta ndani ya roho yake. Kwa hiyo kuna watu humu kisa kamkuta mumewe na kosa, akija ndani wiki hazungumzi, ndani hafagii, ndani hapiki, vyakula vimo ndani, yani yeye mwenyewe kupika hapiki, kisa akafanya nini? Kamkuta na mweziwe na hatia, na yeye yupo katika kununa. Sasa hiyo sio njia nzuri ya kutatua migogoro yetu.
Okay, mimi hapo nitaka kukuuliza moja ya matatizo makubwa ambayo yanawakirihisha wanawake wengi ni wanaume kuwa na tabia ya michepuko. Ima kwa kukuta message au kwa kuwa na dhana labda mume anazini na mambo kama haya. Sasa hebu tupe ufafanuzi. Mwanamke ambaye anaishi na mwanamume ambaye anayejua 100% mume wangu ana mchepuko. Ni mume anakuja nyumbani anarudi, lakini ana mchepuko. Vipi anaweza kumhukumu katika mahakama hiyo na ikawa ndio suluhisho sasa ya kuyaacha hayo makandokando ambayo mume anayo huko nje?
Ehe, namna ya kusuluhisha hili katika ndoa zetu, kwanza ndo kama hapa ambapo nilipofikia, kuwa hutakiwi kuonesha kama umenuna. Manake kama umenuna wewe, yule mwezio ambaye kama ndo una uhakika yupo nje ndo unampa chance huko. Ushafahamu? Kwa hiyo unatakiwa kwanza wewe mwenye useme na roho yako, japo roho itakuwa inauma, lakini kwanza useme na roho yako na usijioneshe kama umenuna au usioneshe kama unajua kitu chochote mpaka siku ambayo utaweka leo, nataka nimsomee kesi yake nani? Mume wangu. Na namna ya kusoma kesi, namna ya kutengeza kizimba, watu hawajui. Kizimba kinatengezwa kwa mito ambayo mnalalia hii miwili, na mahakama inageuka ndani, kama ilivyosema mwanzo, mahakama inakuwa ndani mwenu, chumbani mwenu, na mahakama hiyo inatakiwa iwe mara tatu. Nikisema mara tatu, si wiki hii mahakama, wiki hii Kesi zinasomwa mara tatu kabla hazijaenda kwa wazee.
Kesi inasoma mara tatu siku hiyo.
Kwa hiyo mahakama inatakiwa ziwe siku tatu, na siku tatu hizo, mfano umemwambia mwezi huu, unamwacha miezi miwili, unamtizama. Mwezi ujao mambo yameendelea, unamwita tena. Mwezi ujao mambo yameendelea, unamwita tena. Hapo likiwa mara ya tatu, kosa hilo linajirejea na kosa hilo bado lipo hapo, wewe unayo haki ya kwenda kwa nani? Kutafuta msaada wa kukutatuliwa hiyo kesi yenu kwa nani? Kwa wazee. Lakini si unakuta tu kesi halafu wewe moja kwa moja unaenda kwa wazee, kwa sababu wale wazee wanavyokuozesheni wanajua nyinyi sasa hivi ni watu wazima. Kwa hiyo hizi kesi ndogo ndogo tujitahidi kwanza tusolve sisi kama sisi.
Je, unataka kutuambia kuwa kuna migogoro ya aina hii ambao hutatuka katika mahakama za vyumbani?
Inatatuka kwa hali hii, na hiyo story inavyoendelea inatatuka, na utaniambia hapa migogoro lazima itatuke. Kwa hiyo utatengeza kizimba chako kwa mito yenu miwili mikubwa ambayo mnalalia, na mahakama hizo haitokuwa pahala pamoja. Mahakama hizo itakuwa tofauti. Leo kama mahakama hiyo imesomwa juu ya kitanda, kesho itasomwa chini ya mlango, kesho kutwa itasomwa pembe nyingine. Kwa hiyo mahakama hizo ziwe zinatofautiana umo ndani. Kwa hiyo utachukua mito yako miwili utaiweka, kama leo nimeamua niweke chini ya kabati, utaweka mito yako miwili, utaweka na kanga zako mbili. Kwa hiyo wakati yule bwana akamaliza kula, hajui kama humu ndani, hata kama ulimkera, lakini hajui kama leo kinachoenda kufanyika nini, kinachoenda kufanyika huku ndani kuna mahakama. Kwa hiyo mtakula, mtacheka, mtanini, wakati mnaingia ndani kulala, ndo hapo ndo wakati wa kesi. Unaambia haya bwana, kaa hapo kwenye mto. Kwa hiyo yeye akikaa juu anakuwa kakaa kizimbani, na wewe utakaa chini yake bila ya kuweka kitu. Kwa hiyo na wewe utakuwa ndo hakimu. Sasa hapo kama ndo watu walikuwa wanasubiri maana ya kizimba, hicho ndo utakuwa wewe mwanamke umetengeneza kizimba, na yeye na yule mwanamume yupo juu ya kizimba. Sasa unatakiwa umsomee kesi yake. Ndio tunafahamiana. Na katika kesi hiyo na katika mahakama hiyo ambayo unatakiwa tuihukumu humu ndani mwetu, hapatakiwi, nimesema mwanzo, hapatakiwi maneno ya maskani wala maneno makali. Hapo ni maneno malaini na hapo ni maneno matamu tu ndo yanayotakiwa hapo. Kwa mfano, Ndo ushamweka hapo kwenye mito yako na tayari kesi inaanza kusoma. Utaambia, he, mume wangu, naomba uniambie, nilikuta SMS ya Zainab kwenye simu yako, ni nani? Je, hapo tutakuwa hatujitahidi kutatua migogoro yetu tukiwa wenyewe? Aisha Rashid, wewe kama wewe naomba unijibu kidogo.
Mimi sina uzoefu, ndio nataka unipe wewe uzoefu na mimi nikatumie.
Wewe huna uzoefu, lakini katika hiyo njia ambapo mpaka hapo nimekufikisha.
Ehe.
Je, hapo patakuwa sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kutatua migogoro yetu?
Tunatatua.
Tutatatua migogoro yetu kwa maneno madogo madogo na maneno, yani hapana panic, hapana ugomvi.
Mm.
Mume wangu niambie, nimekuta SMS ya Mwajuma kwenye simu yako, Mwajuma ndo nani? Mbona sasa mume wangu siku hizi nakuona umebadilika? Kwa nini ubadilike na mimi mkeo nipo? Umekosa nini mie kwangu mume wangu? Au kuna kitu labda huko unachotaka nikufanyie sikufanyii? Yani mtaenda kwa utaratibu, hata kama yule mwanamume alikuwa hataki kukuambia, lazima atakwambia, mke wangu Zainab alikosea namba, japo ni mtu wake, lakini atatafuta namna ya kukuelewesha na ule mgogoro ukaisha bila ugomvi, bila ya chuki, bila ya wazazi huko kujua. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo mtaeleweshana pale kidogo kidogo. Kwa hiyo ndo akutumia SMS hii kweli, kanitumia kakosea, mimi niliongea naye akanambia kakosea. Lakini ukichukua tu panic moja kwa moja kuwa huyu mwanamke wako huyu hivi huyu hivi, utakosa yale mengine ambayo yamejificha pale. Yeye atakupa ukweli wake, japo na mengine atakuwa anakuongopea ongopea, lakini na ukweli wake pia vipi utaupata.
Mm. Na anajihukumu katika nafsi yake.
Na anajihukumu, na kama anajisuta katika nafsi yake, lazima mengine yalokuwa ya ukweli atafanya nini? Lazima mengine yalokuwa ya ukweli pale atakuambia, hawezi atakuficha mengine, maana yake wanaume nyewe mna siri, lakini mengine lazima vipi?
Mm.
Lazima atakuambia. Kwa hiyo pale katika kizimba kile mambo yataenda inshallah, na kama kumwafaka utafikia hapo, basi haya, kama kafanya kweli mwanamume atarudi chini na utajua kama mume wangu kafanya kweli na kaomba nimsamehe, hatorudia.
Mm.
Kwa hiyo pale tutaendelea na kuombana samahani na mwanamume atakiri, na wewe mwanamke usiwe tena ndo mkali, kama tunavyoeleza kuwa unatakiwa uwe chini ili ile mahakama au ile kosa litatuke katika njia ya iliyokuwa nyepesi.
Na kitu kimoja ambacho wanawake wengi hawakijui, mwanamume mpaka anapoanguka akasema mke wangu nisamehe, nakiri nimekosea, jambo kubwa sana.
Nisamehe. Kubwa sana.
Lakini wanawake waliokuwa wengi kwa sababu hawajui, siku zote mwanaume ni mtawala, na wanaume tulio wengi tunajiona wababe, tunaishi kiubabe, lakini kwa dhati mwanamume anapojisalimisha akabwaga manyanga akamwambia mke wangu nimekukosea, samahani sana, inakuwa manake asilimia kubwa sio mdomoni, yanatoka moyoni.
Kweli. Inatoka moyoni.
Kutokuwa na uweledi na uwezo wa kufahamu. Sasa mwanamke pale ndio uona kama kahalalishiwa kuwa mume amekosea, ataanza kuropoka sasa.
Kweli.
Kama nikusamehe hivi hivi bure bure ulionifanyia, basi hakuna haja kuwa na vituo vya polisi.
Aha.
Nitakusamehe mara ngapi, leo ya ngapi na hivi.
Kweli.
Badala yake yule aliyemuomba samahani anamvunja moyo.
Kweli.
Lakini kiukweli mwanamume anapoanguka na kuomba samahani, basi anayeombwa samahani naye aipokee samahani.
Haipokee. Aha. Kwa hiyo kama tutafikia tamati pale kwa kuwa tumesameheana, lazima tuoneshe kuwa tumesameheana na chakula cha usiku kiliwe.
Okay. Ndio maana nilikuwa nataka kukuuliza hapa kwenye kizimba hapa, ni mazungumzo tu yatakuwa yanazungumzwa, ndio yuko pale.
Ili tuhakikishe kuwa ile samahani imepita na lile jambo halitojirejea, na mahakama ndo tutaifunga hapo, hatutoisubiria ya pili na ya tatu.
Ndio kusafiana nia.
Kusafiana nia.
Na tukienda kuingia katika mada yetu ile ambayo faida ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, hii tutakuja kuichambua kwa kina, maana huko ndio kuna habari nyingi ambazo zinahusiana na hilo. Kwa hiyo baada ya kushamaliza pale mahakama, nimejifunza vitu vingi sana Mima.
Nila.
Mwanzo nilishtuka, lakini kumbe katika nyumba zetu lazima mahakama ziwepo.
Ziwepo.
Mahakama ya kadhi, wazazi iwe mwisho.
Mwisho.
Na sijui kwa nini Sijui kwa sababu tunaishi maisha ya kudekezwa sana. Leo tunapenda kulalamika, kitu sio kitu, unapenda kulalamika. Lakini mwanandoa hutafuti nafasi kwanza kuyatatua matatizo ndani ya nyumba. Wewe utayapelekea kwa rafiki zako, utayapelekea kwa mama, utapelekea kwa kaka, lakini kumbe wewe kama wewe una uwezo kumbe wa kuweza kuyatatua matatizo.
Kwa kukaa kuyata.
Ushafahamu? Lakini tulizungumzia katika mazungumzo yako ukawa unazungumzia ukimya. Akae kimya. Ukimya mwingine nao na maradhi pia. Kuna watu wanaona matukio kisha wanakaa nayo, hayazungumzi, wanakaa nayo siku ya siku yanaleta madhara kwao.
Nilipozungumzia ukimya, sio ule ukimya wa kukaa nao rohoni.
Naam.
Hapana. Kama ingekuwa ukimya kukaa nao rohoni, tusingeweka kizimba akamuelezea yale ambayo anayo.
Naam. Mm.
Ukimya pale ni kuchukua busara, kuendelea na yale majukumu yake, kuendelea na kazi zake za kumhudumia yule mumewe mpaka siku mwenyewe atapoona leo ni uvunje ukimya huu, ndo niweke kizimba pale pembeni na niyazungumze yale yote ambayo sio kukaa nayo.
Mm. Naam.
Kukaa nayo utakuwa unajiathiri na unajiumiza. Ni lazima ukae nayo kwa vile ndo wewe mwanamke, lakini baadaye uje uyatoe ili ufanye utatue ule mgogoro.
Mm. Kuna mtazamaji mwingine anaweza akasema, mimi anazungumza tu, mwanamke gani akute mchepuko wa mume wake kisha mpandishe mahakamani, kisha manake wamalize na chakula cha usiku. Huyo mima mwenyewe anaweza. Unaweza kusema ni kama
Anaweza kusema hivyo, lakini sasa tusikae kule ambapo mwanamke gani, ndo tuwe wanawake wa sasa na ndo tuwe wanawake ambao tunaiga mifano ya wanawake ambao waliopita.
Naam.
Kwa hiyo tujitahidi sisi wanawake, kama wewe ulikuwa hujui kama kuna kizimba, eka kwako siku moja uone faida yake. Kama ulikuwa hujui ndani mwako mnatakiwa muwe mahakama, eka mahakama ndani mwako uone faida yake. Utakuja kunishukuru na utakuja kucomment alhamdulillah, mambo yamenyoka. Tusichukulie tu kitu moja kwa moja kucomment, yeye mwenyewe anaweza, na mimi binadamu likinikuta saa nyingine nanuna, lakini najikaza, enzeni nafanya ambavyo wenzangu nimewaelekeza.
Naam. Sawa. Nini unamshauri mwanamke ambaye yupo katika vilio na manunguniko ya mume wake kuwa na michepuko? Huyu mwanamke anaweza kuwa msaada. Kwa sababu naamini sio kila anayefanya uzinifu anafurahikia uzinifu. Ni kitendo cha dakika 3, dakika 4, kisha baadaye akaanza kusikitika. Nini unamwambia mwanamke mwenzako ambaye anayekutazama, ambaye wenda amepata mtihani, mume anampenda, lakini mume amekuwa kiruka njia? Anaweza kuwa vipi mwanamke yule msaada kuweza kumwokoa huyu mwanamume katika hili janga, na siku ya siku familia ikarudi kuwa na amani na furaha na wakaendelea kuishi kama zamani?
Mwanamke mwenzangu uliokuwepo katika hili janga kwa sasa, jitahidi uyafuate haya ambayo nimeelekeza. Kama ulitoka tu ukakimbilia kwa wazazi, rudi nyumbani kwako, ongea na mweza wako kwa utaratibu kama ambao nimeusema, kwa utaratibu, kwa chini kabisa, bila kupandisha sauti, bila kuongea kwa jazba. Ongea na mweza wako, ongea naye katika msingi ambao utampelekea na huruma na kukupenda pia. Kwa hiyo kama utafanya hivyo, naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia na mambo insha Allah. Kwa ajili ya hili somo ukilifuatilia vizuri, basi mambo insha Allah yatakuwa sawa. Na ujitahidi kuto kununa ovyo, kuto kusikiliza kama mumeo sijui ana hivi anafanya hivi huko nje, anafanya hivi huko nje. Wewe jali yale ambayo unayo, na akiingia akitoka, kama umeona kizimba kimemshinda, akiingia akitoka, usimtolee maneno wala usimjie juu. Jitahidi akiingia akitoka kumpa yale masomo ambayo yatamfanya ajisute yeye rohoni mwake. Mfano akiingia, sikaingia sasa hivi anatoka, hakai sana, anatoka hapo, mwambie mume wangu kono kukwenda siku hizi maradhi mengi. Kwa hiyo ukienda uangalie, jitahidi, maradhi mengi. Kaingia katoka, ndo katoka hapo. Kaingia tena katoka, utampa waiza jengine lile. Lazima binadamu sisi tuko vipi unajua? Kama utaambua maneno 10 lakini moja utalichukua, utalishika.
Utashika.
Kwa hiyo katika yale ambayo utakuwa unamwambia kila akiingia, akitoka, akiingia, akitoka, lakini kuingia naye kutoka sio kwa jazba. Utamwambia kwa hali ya uchini. Mume wangu uko unakokwenda kuna maradhi. Mume wangu uko unakokwenda Mungu akukinge Na ajali, mume wangu uko unako kwenda, Mungu akukinge na kila baya. Na kama unafanya mabaya, Mungu akuepushe nayo, si vizuri. Lazima yule mtu ambaye unamwambia na yeye binadamu, hata kama amepotea kiasi gani.
Kwenye ndoa kuna migogoro, lakini njia ambazo baadhi ya wanandoa huzitumia kama kutatua migogoro, lakini ndio kama vile manake kuwasha moto zaidi.
Ndo
Mwanandoa kuanika madhaifu ya mwenza wake kwa marafiki, akatia mitandaoni, akapeleka kuna kule, ni kushinda au ndio kushindwa katika kuyatatua migogoro?
ni kushindwa katika kutatua migogoro, kwa sababu kama kuna dhaifu lolote pale ambapo mmekaa chini na kuongea, yaelezeni, mie mume wangu kuna dhaifu hili ambalo silipendi, unaongea na simu usiku. Kwa hiyo kuanzia leo ukija ndani usiongee nalo. Si mshaeleweshana ambacho mtu ambaye mweziwe wewe utaona umekaa TikTok, kumbe mwenzako hapendi, anataka ukifika usiku uwe bize na yeye.
TikTok yao yeye mwenyewe ubonyeze kila pahala. Naam.
Kwa hiyo kama tunaenda kwenye hali hiyo ya kuwa tunaeleweshana kile ambacho mtu hakitaki, basi migogoro haitokuwa kwenye simu, sijui kwenye status, sijui kwenye nini, haitofika huko. Tutaeleweshana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Maki siku hizi mitandao ndio imekuwa sehemu pia ya wanandoa kutoa hisia zao. Akisalitiwa ataposti, akikerwa ataposti, kila anayemjua atajua leo nyumba haina amani na mambo kama haya.
Tajua leo huyu haina amani leo.
Naam. Basi swali langu la mwisho ambalo nataka nilijue ikiwa tunatamatisha. Tumezoea tukienda mahakamani kuna mawakili, kuna majaji, kuna washtakiwa, lakini kuna wasikilizaji wa kesi. Hii mahakama nayo inatakiwa kuwa na watu au mahakama bubu hii?
Hii mahakama singo.
Mimi nakushukuru sana.
Hii mahakama ya singo natakiwa muwe wenyewe kama wenyewe. Siku ambayo mambo yakizidi, mkienda kwa familia huko ndo tutakuwa tuna wasikilizaji, lakini kwa hapo
Na hii mahakama ina masharti yote ya kuzingatia ukiwa umepandisha kwenye hiyo mahakama.
mahakama ina masharti.
No.
Lazima ukiongea kwanza unamwambia nataka niongee yaliokuwa moyoni mwangu, halafu utanisikiliza au utanijibu kwanza, lakini niongee. Kwa hiyo hayo ni
Na mwisho wake tena watu wale chakula cha usiku.
watu wakishapatana ni lazima kula chakula cha usiku.
Asante. Mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, huyu ni Mima. Kwa kweli ametuzungumzia namna ya kutatua migogoro, hasa sisi wanandoa tunao nafasi sisi wenyewe yetu kutatua migogoro yetu kabla ya kwenda kwa watu wengine na kuacha kuanika madhaifu yetu katika ndoa kwenye mitandao ya kijamii, huku tukidhani kuwa tunatoa madukuduku. Tunayatoa, lakini tunayatoa sehemu ambayo sio sahihi. Tuwe na mahakama katika vyumba vyetu vya faragha kwa lengo la kuweza kuyatatua, na naamini kama tutatumia vyumba vyetu kuzungumza matatizo yetu na kuyatatua, basi naamini hata hasidi na wala sio kupenda wote unaona mhadithia mtu, kumbe au unamhadithia yale kuona kuombea kila siku yatokee. Kwa tuendelee kutumia mahakama zetu kama alivyotambia somo Mima hapa kutatua matatizo yetu. Kama huna kizimba, tafadhali sasa jenga chumbani kwako ili uhukumiwe, na hukumu yenyewe haiumizi. Siku ya siku utabakia ukila chakula cha usiku ambacho kitasafisha yaliyokuwa katika moyo wako, lakini ahadi za kweli mahakamani na za dhati ni vitu muhimu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, ilikuwa ni Hubbul Halal. Usikose kuwa nasi insha Allah kwenye kipindi kinachokuja.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.